Atakusaidia. Utii. Utii maana yake nini? Utii ni kithibitisho kwamba wewe unamwamini Mungu. Imani ya mtu inapimwa na kitu kinachoitwa utii, kwa sababu utii ni kufanya kama Mungu anavyotaka na si kama wewe unavyotaka. Kujiridhisha kwamba mtu yuko na imani, hatujiridhishi kwa sababu anasema yuko na imani, tunajiridhisha kwa sababu anamtii Mungu. Kwa hiyo basi utii ni uthibitisho wa imani aliyonayo mtu kwa Mungu wake. Sasa tungesema imani maana yake nini? Imani maana yake ni matokeo ya kumtii Mungu. Unaona zinavyoendana? Imani maana yake nini? Ni matokeo ya kumtii Mungu. Na ndio maana ya kuwa na uhakika. Una uhakika juu ya kile alichokisema Mungu ndicho. Mtu mwenye uhakika ana uwezo wa kukiishi kile alichokuwa na uhakika nacho. Manake kama una uhakika huwezi kuishi kile ambacho umeambiwa ukiishi. Leo hii nikakwambia utoke hapa uende Sumbawanga. Tuko sawa eh? Halo? Ukatoka hapo uende wapi? Una uhakika na unakokwenda. Mtu atakayekuwa na uhakika wa anakokwenda atakuwa na uhakika wa kuishi. Ndio maana Wakristo wengi hawajui hii siri. Wanadhani kuitwa Wakristo inatosha. Tena hata tumepeana tunasema hii ni imani ya Kikristo. Maana kuna imani nyingi nyingi, alafu hii kuna imani ya Kikristo. Lakini tukaigeuza Ukristo kuwa kama ni moja wapo ya dini. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Na wala Ukristo sio dhehebu. Ni watu wachache wasioelewa watakaoufananisha Ukristo na dini. Kwanza unamshusha Kristo kiwango cha dini. Wewe hauko sawa. Kwa Wakristo wote wanaodhani kwamba Ukristo ni dini, sio kweli. Ukristo ni maisha halisi ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu atajisifia kwamba yeye ni Mkristo ni kwa sababu anamuishi nani? Mungu. The lifestyle. Tulikuwa tunafundishwa vile unasema, vile unazungumza, vile unakaa, vile unavaa, vile unatoka, vile unafanya, vile una act. That is Christianity. Uwezo wa kumdhihirisha Kristo kwenye mazingira yako, huo unaitwa Ukristo. Na sio dhehebu na sio dini. Watu wachache wasioelewa ndio wanang'ang'ania, mimi dini yangu. Dini yako nani? We nani una dini ya wapi? Mimi dhehebu langu, dhehebu lako lina nini? Na Yesu alipokuja alikutana na dini. Na wenye dini ndio walikuwa makatili kuliko watu wengine wote, na ndio waliomsulubisha Yesu, wenye dini. Kwa mimi huwa nachukia mtu anapoweka priority ya dini. Huwa nachukia kwa sababu huyu ananinyima maisha halisi ninayotakiwa nifanye nini? Niyaishi. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Sasa utii ndio unaoleta imani. Haleluya. Utii ndio unaoleta imani. Kwa kuna mafundisho sio lazima tuyafundishe. Utajuaje una imani? Very simple. How obedient are you? Wewe ni mtii kiasi gani? How obedient are you? Wewe unatii kiasi gani? Utatuambia kwamba wewe una imani kiasi gani. Kwa hiyo mtu asije akasema mimi nina imani ya kung'oa milima. No! Mimi nina uwezo wa kufufua wafu. No! Kung'oa milima sio imani. Ni matokeo ya imani. Yesu anasema hivi, hata mkawa na kaimani kadogo kama chembe chembe, mna uwezo. Unasikia? Kaimani, mna uwezo wa kufanya 1 2 3. Uwezo ni matokeo ya kinachosababisha. Sika kuna mtu ananielewa hapa. Sasa nikaja hapa nikafanya ishara na maajabu, vitu vikaeleweka. Hiyo haimaanishi kuwa ni imani.
Nitafute wakati ninaishi. Yesu anasema mtawatambuaje? Kwa matendo, matunda yao, vile wanavyovizalisha kutokea kwenye madhabahu. That's what matters. Hallelujah. Kile kinachozaliwa kutoka hapa leo Jumapili, kile kinachozaliwa hapa, that's what matters. Jumatatu yangu ina mata kuliko Jumapili. Ofisini kwangu kuna ibada kubwa kuliko ya Jumapili. Shambani kwangu kuna ibada kubwa yenye maana, yenye kumheshimu Mungu kuliko hapa. Nyumbani kwangu kuna ibada nzuri yenye maana kuliko hapa Jumapili. Hapa Jumapili tukija tunagawiana ibada. Sema amen. Aya ya sijui kama mtu ananielewa. Tunagawiana ibada. Unakuja kutuambia umeishije kutoka Jumatatu mpaka jana Jumamosi. That's Sunday. Na Sunday sio hapa ndio kuja haya haya zunguka Ulizunguka wiki nzima. Tugawane. Hallelujah. Hallelujah. That's obedience. Day to day. Maisha ya kila siku yanaeleza una imani kiasi gani. Ikawa baada ya mambo hayo, Mwanzo 22:1, Mungu alimjaribu Abrahamu. Baada ya mambo hayo yapi? Baada ya mambo hayo yepi? Ukienda sura 21, kuna ahadi Mungu anamtimilizia mtumishi wake. Mungu anamtimilizia Ibrahimu ahadi aliyokuwa amemwahidi miaka 25 iliyopita. Ahadi ya kumpatia mtoto. Sema amina kama unanielewa. Ahadi ya kumpatia mtoto. Kuna watu ambao Mungu anawajaribu kwa sababu walichokuwa wamemuomba amewapatia. Mchungaji anasema nini hapo? Kuna watu wanajaribiwa kwa sababu walichokuwa wanakiomba wameshapatiwa, ila hawajui kama wanacho. And by the way, jaribu ulilonalo ni taarifa kukwambia kwamba Mungu alishakujibu. Sijui kama naeleweka hapa na watu. Challenge ulionayo is an information, ni taarifa kwamba Mungu tayari alishafanya. Miaka 25 Mungu ameshamjibu, anakuja anamwambia nataka nikujaribu. Ibrahim, nataka nikujaribu. Hey. Alichokuwa anataka kukijaribu Mungu kwa Ibrahimu kikubwa ni imani. Lakini ili imani iwe approved inategemeana sana na kiwango cha utii alichonacho mtu kusababisha matokeo ya kile ambacho Mungu anakitaka. Nataka ufungue masikio alafu ufungue na ya pili katika jina la Yesu, kwa sababu leo tutaenda kwenye viwango vingine. Sema amen. Haujanisikia? Sema amen. Nisikilize sasa vizuri. Yaani kwenye akili ya Ibrahimu, mwandishi anatuonyesha kwenye akili ya Ibrahimu ameshamaliza na kazi anayoenda kuifanya. Mmenielewa? Na kamwe hata kama tumeongozana, nyinyi kondoo wa Pastor Rich, si ni sawa? Ngoja nikwambie, kama haujui ninakokwenda, hata kama tutafika wote, we hujafika bado. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Imeeleweka hiyo? Nataka uikamate hiyo. Sitaki tuondoke hapa. Tuko sawa? Wewe toka na watoto wako, waambie tunaondoka. Sijui nani Jackie, sijui Gift, sijui Blessing, sijui nani. Twende, twende. Mama wapi? Twende. Shh. Hata kama utawafikisha mahali ambapo wanapapenda, lakini kwa sababu walikuwa hawajui wanakokwenda, hawajafika bado. Kanuni ya kufika ni kupaona unapokwenda kabla hujaenda.
Unabisha? Twende mstari wa 4. Twende, twende, twende. Uone. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake akapaona mahali pakiwa bado ni mbali. Mstari wa 3 turudi. Tunasoma Biblia. Mstari wa 3 anasemaje? Akaenda mpaka mahali alipoambiwa na nani? Ina maana story imeshafika, Ibrahimu kashafika. Jamani tunaelewana? Lakini sasa hili alifikaje sasa ikiwa siku ya tatu akawa anapaona? Huku mbona anatuambia kwamba alishafika? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ai, ai, ai. Twende sasa mstari wa 4. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake. Kumbe yalikuwa bado ni maono. Anaona kama maono, right? Amepaona mahali lakini hajawahi kufika na bado hajafika kwa sababu Mungu amemwambia mpaka nitakapokuambia ndio pale. Na kumbuka anaenda kwenye milima mingi. Moria ni sehemu ya miinuko, kuna milima mingi. Anaenda pale, baada ya siku chache anainua macho yake akapaona mahali pakiwa bado ni mbali. Bado ni wanaelewa. Sasa inabidi afafanue nini kinaenda kufanyika. Twende mstari wa 5. Abrahamu akawaambia vijana wake, wangapi wale? Kaeni pamoja na, mnamkumbuka punda? Mnamkumbuka punda? Mimi nataka muwe na akili kubwa. Sema amina. Yaani ujumbe naweza nikakuhubiria ukacheka cheka hapa mpaka mwisho, sawa? Lakini nataka upate ufunuo, the right word. Neno sahihi. Sema amina. Ibrahimu akawaambia vijana wake wale wangapi? Wawili. Kaeni hapa na huyu nini? Punda. Kumbuka punda ni saini ya amani. Ibrahimu anaacha hata kile kilichokuwa kinampa amani. Hatari. Ibrahimu anaacha hata kile kilichokuwa kinampa nini? Amani. Anasema na mimi na kijana, mimi na tutakwenda wapi? Unajua ukiambiwa tutaenda kule, hajawaonyesha hapa ni kule ni wapi. Anambia tutaenda kule, kule wapi? Angetuonyesha hata kamlima kale baba. Unaona pale kushoto kushoto, nyie tulieni hapa. Sawa? Mmechoka nyie, tutaenda. Anasema tutaenda kule mimi na kijana. Alafu tunaenda kufanya nini? Usikie maneno ya Ibrahimu. Ndio maana mstari wa 3 unakuonyesha kwamba yeye alishakifanya kabla hajaanza alishamaliza. To ana ujasiri. Anasema sio nitaenda nikamtoe kijana alafu nirudi peke yangu. No! Anasema tunaenda tunamwabudu Mungu alafu tutawarudia mimi na kijana, maana tunaondoka wangapi? Mimi na kijana tutawarudia. Hebu mtingishe mwenzako mwambie usipitwe, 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 usipitwe. Usipitwe, usipitwe. Mwingine amekaa kama msukule, usipitwe, usipitwe, usipitwe. Haleluya! Anamwambia tutakwenda. Anamwambia tulieni tu hapa. Ibrahimu anajua anachoenda kukifanya. Hiyo ndio habari ambayo hamuijuagi hapa. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua formula za Mungu. Mungu hawezi kuchukua dhabihu ya mwanadamu. Hawezi. Na angelipingana na neno lake, kwa sababu yuko mmoja tu ambaye alipaswa kufa. Yuko mmoja tu ambaye alipaswa kufa. Ibrahimu kwenye akili yake anasema, umeniambia nikatoe, haina shida. Na ndio maana hamna mdahalo wala haongei na Sara. Wala wengine wanasema angeongea na Sara angemzuia. Haongei na Sara kwa sababu pengine Sara hajapata ufunuo. Sikiliza, anamwambia Ibrahimu, anaitika, anasema mimi hapa. Manake huyu ana uhakika, anajua anaongea na nani.
Ukiwa na uhakika na yule unaongea naye, una uhakika atakufanyia nini. Ibrahimu anasema kama wewe ndio ulinipa, unataka kuchukua, labda unaleta 10, mimi na shida. Haya twende baba, mimi sina wasiwasi, kwanza nishazeeka. Sio kuna mtu ananielewa hapa? Kile unachokipenda sana mara nyingi kimebeba ama kinazuia baraka kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu hauamini kwamba Mungu ndiye anayekitaka. Leo nataka watoto wako umpelekee Bwana, sema amen. Nataka ndoa yako umpelekee Bwana. Nataka biashara yako umpelekee Bwana. Nataka familia yako umpelekee Bwana. Ametaka kukuonesha mahali pa juu, kuna mahali anakusubiria. Utakapofika pale, utakapofika pale utarudi tena ukiwa wa tofauti. Sema amen. Twende mstari wa 6, twende mstari wa 6, twende mstari wa 6. Muulize mwenzako, unamuelewa mchungaji wewe? Sikiliza formula, sikiliza formula. Aliyezikata kuni nani? Aliyezichanja kuni, Kiswahili wanasema. Aliyechanja kuni ni nani? Simseme kwa nguvu kama tuko pamoja. Ni nani? Anayezibeba sasa ni nani? Kutoka nyumbani mpaka hapa pasipojulikana, sema ehe. Anabeba punda. Maana yake all the time of confusion, wakati wote wa troubles, wakati wote itakuwaje? Wakati Mungu wangu wewe wajua unahitaji amani ya Kristo. Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Wakati wote ukishakuwa na uhakika na amani uliyokuwa nayo kwamba ni Mungu, sasa chukua kuni, sema amina. Manake uko tayari kwa lolote ambalo Bwana atakuelekeza. Kuna mtu ananielewa? Ay. Anachukua kuni, anachukua kuni. Njoo, njoo wewe, njoo, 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 njoo. Kaa hapa mgongoni. Hizi ndio kuni leo. Kinachoenda kutolewa kijigharamie, kilipe gharama. Hapa ndicho kilichotokea. Watu wanasema Yesu mbona kabeba msalaba? Yesu jamani kabeba. Ni kuni inaenda kumsulubisha. Hautajua thamani ya sacrifice, thamani ya dhabihu kama haujajua kubeba kuni. Yesu anasema ukitaka kumfuata, vipi kuni imekuwa nzito? Inama, inama, Isaka inama, inama. Anasema ukitaka kumfuata jitwike msalaba wako. Kuna mtu ananielewa hapa? Alafu unafanya nini? Alafu unafanya nini? Unamfuataje? Haya, twende sasa, nifuate. Mimi ni Ibrahimu, Isaka amebeba. Kwa simama Isaka, acha uzembe. Unanifuata. Maana wakati ule kuni zilikuwa juu ya punda, kulikuwa na amani, lakini this time kuni zinakuwa juu ya sadaka. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuni zinakuwa juu ya sadaka. Sasa Isaka, twende. Mimi Ibrahimu ninaongoza njia. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane kwanza mwenyewe, atwike msalaba wake, kisha anifuate, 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 anifuate. Sema amen. Alafu sasa angalia kilichotokea, angalia kilichotokea. Za hiyo sadaka akamuita Isaka mwanae, akatwaa, akamtwika, okay? Alafu akatwaa moto na kisu. Sema moto na kisu. Ai, leo sijaja na kisu. Moto na kisu. Tuko sawa? Moto na kisu. Maana yake ni nini? Moto ni picha ya uungu. Sema amina. Mtingishe mwenzako, mwambie acha kuibiwa, acha kuibiwa, acha kuibiwa, acha kuibiwa, acha kuibiwa. Picha ya nini? Ya uungu. Moto ni picha ya nini? Ya uungu. Moto ni picha ya, na ndio maana Mungu akizungumza anazungumza kwenye moto.
Walimfafanua Mungu kama moto ulao. Kwa nini? Kwa sababu moto ndio ilikuwa picha ya uungu. Hata wakati ule Musa anaitwa, anasema, akaitika, naam, akageuka, akasema, ngoja kwanza nijiangalie. Akaona kichaka kinaungua, moto unafanya. Kwa Musa anasema ngoja nikaangalie maajabu, kwa sababu Musa alichokuwa anakiona ni uungu unaofanya kazi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wao picha ya moto ni uungu ukiwa kazini. Na ndio maana Elia ili aeleweke vizuri, siku moja Mungu alimchanganya mpaka akakata nini? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mpaka akakata nini? Network. Kwa sababu alizoea manabii wakija wale anashusha nini? Moto, fyup, wanaondoka 50. Fyup. Kwake yeye saini ya Mungu kwenye maisha yake ilikuwa ni nini? Na ndio maana siku nyingine Mungu akasema siongei leo kwa nini? Kwa moto. Akasikia mawe yanatiririka, labda atasema hola, upepo hola. Baadaye Mungu akaongea kwa sauti ambayo hajawahi kuexperience. Lakini kisu kinaonyesha ishara ya kusacrifice, ndio kile kinachotumika kutolea uhai. Kutolea uhai. Nini kinaitwa? Kisu. Vumilia Isaka, tunaenda. Wakaenda wote wawili pamoja. Umesikia? Kule mwanzo alienda mwenyewe, kafika mwenyewe mpaka yani kamaliza kila kitu. Mstari wa 4 ndio anatuambia baada ya siku 3 bado akawa anaona kule, ila yeye kashafika kwenye eneo la nini? Kwa aliyekuwa anafika kwenye eneo la tukio ni nani? Ni Ibrahim kabla ya tukio kutokea. Sasa this time tunaenda kwenye tukio, fuatana nami vizuri. Anasema wakaenda wote wawili pamoja. Sasa this time pamoja, hilo neno pamoja ni muhimu sana, sema amina. Hilo neno pamoja is very sensitive. Twende mstari unaofuata. Anasema Isaka akasema na Abraham. Aha, tunaenda pamoja sasa. Tuko sawa? Tuko pamoja baba, tuko pamoja. Tumewaacha wale kule, tumeacha punda, lakini mbaya Isaka naye ana akili. Nataka uelewe kitu kinachotokea hapa. Anasema hivi, naye akasema mimi hapa. Sauti ya kwanza aliita Baba wa mbinguni, si ndio? Ibrahimu akasemaje? Sauti ya pili anaita Isaka. Ibrahimu anasemaje? Si mnasoma hapo? Mimi hapa mwanangu. Akasema tazama, moto upo umeushika wewe mkononi, na kuni ninazo mgongoni, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi mwana kondoo? Maana mimi sio mwana kondoo. Isaka anajua yeye sio mwana kondoo. Yuko wapi mwana kondoo? Nataka nijue, maana tuna vigezo vyote vinavyohusika na sadaka unayoenda kuitoa baba, lakini yuko wapi kwa sadaka ya kuteketezwa? Maana mila na desturi za kimungu hawateketezwi watu. Hawa walikuwa ni Wamoleki waliokuwa wanateketeza watu kwenye moto. Mungu hajawahi kuteketeza mtu kwenye moto. Isaka anajiuliza, baba, mbona tuna kondoo? Kanuni yetu sisi kwa mila na desturi yetu sisi, ambaye Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, wewe baba yangu, anatuambia ni kwamba lazima kuwe na mwana kondoo. Mimi siyo kondoo. Twende. Abrahamu akasema, kuna mistari 45, vumilia. Abrahamu akasema Mungu ata. Hivi sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Sijui kama naongea na watu hapa. Ibrahimu anasema mwanangu, Mungu atajipatia. Maneno muhimu sana haya. Ibrahimu anajua kuna namna tu Mungu atafanya.
Si ndio aliyenielekeza? Si ndio tunakoelekea? Yes, ndo kaniambia pale atatoa kule, atatoa kule, kuna kondoo kule, kuna mwanangu, twende, kuna kondoo kule. Ngoja uone drama inavyokwenda. Hii ni picha nataka uielewe, tofauti na tulivyozoea kuhubiriana. Tuko sawa? Aha, sikiliza sasa. Anasema basi wakaendelea wote. Unasikia? Nataka uelewe hiyo neno pamo. Wakaendelea wote wawili pamoja. Twende mstari unaofuata. Wakafika mahali pale. Unasikia sasa? Mwanzoni nani alifika peke yake? Hivi si naongea na watu hapa, haleluya. Mwanzoni alifika nani peke yake? Sasa hivi wamefika wangapi? Aha, pale alipoambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari. Haya sasa, mimi ndio nachukua najenga madhabahu hapa, safi safi, shushie Isa, nani, shushie kuni zangu hizi. Sasa kafungwa. Angalia kinachotaka. Akaziweka. Sikiliza. Huyu jamaa anajua. Isaya aliyaona haya mambo mbali sana. Unajua manabii walikuwa wanaenda nyuma afu wanarudi mbele. Anasema tazama, alikuwa kama mwana kondoo anaenda kuchinjwa. Kondoo anapoenda kuchinjwa hawana usumbufu kama mbuzi. Sawa? Wala kuku. Kuku unaweza ukaanza kukata toto ukasikia yule unakuta kanaruka ruka, kondoo wananyenyekea. Isaka akakubali. Moyoni anasema leo ndo nitamprove huyo Mungu wa baba yangu kama ni wa kweli au sio. Yes, kwa sababu amekuwa akiniambia yeye anamwabudu Mungu wa kweli. Amekuwa akiniambia habari zake ni za kweli. Leo ndio nitahakikisha huyu Mungu wa baba yangu ni wa kweli. Ngoja adichome nione, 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 nione. Maana yake nini? Isaka pia ana imani na baba yake. Isaka ana imani na nani? Anaamini kwamba this is my father. Baba yangu hawezi kuniua. Hata iweje baba yangu hawezi kuniua. Anasema sitakutupa, sitakuacha, niko na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Anasema huyu baba hawezi kuniua mimi. Nakubali. Ngoja nione akili ya babangu, ila naamini hawezi kufanya chochote. Ibrahim anasema kisu ninacho, kabla sijaasha moto lazima kwanza, sikiliza kanuni, lazima huyu afe kwanza, alafu ndio tunawasha moto. Moto unateketeza. Chukua kisu, sema kisu. Achukua kisu. We tulia. Anataka kushusha. Ibrahimu naye anasema haya maigizo haya ni Mungu ninayemjua mimi. Ngoja nione kama kweli ata ngoja, si ndio kaniambia nije hapa? Si ninamjua ndio yeye na sauti yake si huwa ninaielewa. Twende tap. Akainua bega. Anashusha. Sauti inatoka. Inasemaje? Abrahamu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanao. Twende. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni. Haleluya. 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 Watu wasichokijua hapa ni uthibitisho wa Utatu Mtakatifu. Baba anamuita Ibrahimu, anambia niko hapa mwana. Anamwambia baba, anambia niko hapa mwanangu. Siko kuna mtu kama ananielewa. Sasa hivi hii ni ya tatu, anaitwa na nani? Roho Mtakatifu. Anamalizia kazi yake, anasema Abrahamu, Abrahamu, naye akasema mimi hapa. Anamwambia twende, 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 twende. Usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Siku zote Ibrahimu alikuwa anamcha nani? Ha? Alikuwa na shida, majanga, balaa.
Akija mbele za Mungu ni kwa sababu ana matatizo. Akija mbele za Mungu ni kwa sababu ameachika. Akija mbele za Mungu ni kwa sababu hana mwelekeo. Akija mbele za Mungu ni kwa sababu hajui nini kitatokea kesho yake. Akija mbele za Mungu ni mwenye lawama. Mungu anaongea naye, anamwambia baba, unasema utanibariki. Anamwambia toka nje, angalia nyota za sawa tu. Lakini Mungu alikuwa hajaona kama anamcha yeye, kwa sababu muda wote akija mbele za Mungu anapeleka shida zake. Ibrahimu anasikilizwa kwa sababu ya matatizo. This time Mungu anataka amsikilize Ibrahimu kwa sababu anamcha yeye kweli kweli. This time Mungu anataka amsikilize Ibrahimu kwa sababu ana imani na yeye, imani ambayo haitegemei mazingira, imani ambayo haitegemei una nini, imani ambayo haizuiliwi na vile ulivyovibeba, imani ambayo hamna thamani unayoweza kuilinganisha nayo. Mungu anataka aione kwa Ibrahimu. Anasema sasa nimejua. Natamani mtu mmoja leo Mungu amwambie, sasa nimejua ya kwamba unanipenda. Sasa nimejua ya kwamba unanicha mimi. Haujaona watu huenda makanisani kwa sababu gani? Hawana mtoto, hawana nyumba, hawana gari. Sasa Mungu amekupa. Kwani umetoka kichochoroni? Si umetoka nyumbani? Hata kama ni nyumba ya kupanga, si umetoka nyumbani kwako? Si unalipa? Sasa ule mstari wa kwanza tulikuwa tunasema ndipo Mungu akamjaribu Elisa. Ndipo Mungu akamjaribu Olga. Ndipo Mungu akamjaribu Eric. Nataka nione, do you really love me? Twende. Abrahamu akainua macho yake akaangalia. Daudi anakopi hapo, anasema nitainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema nitainua macho yangu nitazame milima, milima ya Moria. Sema milima ya Moria, sema milima ya Moria, sema milima ya Moria. Lakini msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko kwenye mlima mmoja atakaonielekeza Bwana, ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ibrahimu naye akainua macho. Alipoinua macho atazama. Unajua kuna wakati ukiitwa, sikiliza sauti inaenda wapi. Tuko sawa? Usiitwe wewe unageuka huku. Tuko sawa? Utapoteza. Akatazama moja kwa moja, pap, akaona mwana kondoo. Isaka hana wasiwasi. Baba, mwana kondoo yuko wapi? Isaka angeuliza mbuzi yuko wapi, tungemchinja. Hajielewi. Isaka kauliza ng'ombe yuko wapi, tunakata kichwa cha haraka, anafaa kuwa sadaka huyo. Lakini Isaka anajielewa, yuko wapi mwana kondoo? Sema tena sio jike. Dume yuko nyuma yake, amenaswa, ana pembe. Ana pembe, sema amina. Ana pembe, sema amina. Unaelewa maana ya pembe wewe? Unaelewa maana ya pembe? Dadi anaelewa maana ya pembe, aniambie maana ya pembe. Anointing, upako. Halo, wale wafalme wanapotaka kuwekwa wakfu, sawa, anakuja mtu na pembe, sawa, anamiminia mafuta, pembe, sema pembe. Jamaa limefungwa likondoo, dume, sio jike, dume, lina mapembe hayo na upako, kulia upako, kushoto upako, limepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hii. Baadaye litakuja kuitwa Mesia, yani aliyepakwa mafuta. Dume, dume, dume la mbegu. Anamwambiaje? Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa Twende mstari. Abrahamu akapaita mahali pale Yehova, akimaanisha katika mlima wa Bwana itapatikana. Mlima gani? Sio Moria. Moria ni eneo lenye milima mingi, lakini katika milima mingi kuna mlima mmoja unaitwa mlima wa Bwana. Na hapa nisikilize, ndio watu walipopata tafsiri za kwenda kwenye mlima wa maombi. Nisikilize vizuri, ndio watu wanatoka hapa wanasafiri wanaenda kwenye milima ya Uluguru. Sio vibaya, naomba msininukuu vibaya, sio vibaya, ila wanapanda mabasi wanaita tutakuwa mlimani wiki 3, wiki 12, wanaenda kwenye mlima maombi, wanataka kukutana na Bwana kwenye mlima wa maombi. Kwa hiyo wengine wanakutana na nyoka, wanakutana na chatu, wanakutana na vibwengu, wanakutana na vinyamkela, wanarudi. Kumbe tafsiri haikuwa mlima. Yani katikati ya milima kuna eneo langu nililolichagua, hapo panaitwa uweponi mwa Bwana. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, kwa kuwa umeniapprove, umenithibitishia kwamba wewe unanicha mimi, asema Bwana, nimeapa kwa. Sikiliza, ni Mungu anasema. Yaani unajua ni bora aseme nimeapa mimi Richard, sawa? Asa nimeapa kwa nafsi yangu. Nimeapa kwa nafsi, alafu yeye mwenyewe anayeapa anasema asema Bwana. Yaani anayeapa alafu mwenyewe anasema asema Bwana. Yaani nakuja sasa, nimeapa mimi mwenyewe nasema Richard. Asema Richard. Yaani usije ukajichanganya ni nani aliyesema. Hilo neno Bwana hapo ni Adonai. Sema amina. Sema amina. Ya. Asema Bwana Mungu wa majeshi, yeye ambaye ni mtoshelevu, yeye ambaye ni yote katika yote. Haya ndio anayosema, amesema mwenyewe. Alafu anaye hapa ndio yeye anayesema nini? Anayesema, anasema hivi, kwa kuwa umetenda neno wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Natamani siku ya leo Mungu ampongeze mtu mmoja. Sasa kwa kuwa umefanya neno hili la kuruhusu biashara yako pekee, kwa kuwa umefanya neno la kuruhusu kandoa kako ako kana unga unga kana ni kenyewe kwako, kwa kuwa umeruhusu hiyo kazi yako wewe, kwa kuwa umeruhusu muda wako, kwa kuwa umeruhusu muda wako usiende kubeti, kwa kuwa umeruhusu kijana muda wako usiangalie movie, kwa kuwa umeruhusu kijana watoto msiangalie katuni, kwa kuwa mmekubali, mmefanya sadaka. Maana mwingine hata akiwa anaangalia katuni ni mtoto hatamani hata kula. Unaweza ukasema mtoto ni mvivu wa kula, kumbe analiwa na katuni. Sasa kwa kuwa umekubali, umetenda neno hilo, hukunizuia mwanao. Twende mstari wa 17, anasema katika kubariki nitakubariki. Kwani ni mara ya kwanza Ibrahimu kusikia baraka? Sura ya 12 ya Mwanzo utaenda kusoma. Mungu anambariki Ibrahimu, anasema atakaye na mimi nitafanya nini? Na mataifa yote yatabarikiwa. Lakini sasa hivi, sasa sikiliza, anasema kwa sababu umetenda, ina maana kuna baraka ilikuwa iko njiani, Mungu ameitamka, haijathibitishwa bado. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu amevisema kwenye maisha yako, utakuwa hivi, utakuwa vile, utakwenda pale. Mungu ametoa unabii kwenye maisha yako, pengine unatakiwa ufike kule, uende kule, lakini uko on the process. Tuko sawa? Uko on the process, hautakamilika sasa mpaka Mungu atakapojiridhisha kwamba akikupa sasa amekuamini, amekuamini, amekuamini. Unajua kuna watu waliambiwa watakuwa mabilionea, lakini hawataona ubilionea sasa, kwa sababu Mungu akiangalia hawaaminiki, hawana sifa za ubilionea. Ni kweli Mungu ameahidi kwamba atakupa watoto wengi, lakini Mungu akikuangalia sasa haoni kama unastahili kuwa na watoto wengi, japo hiyo ni ahadi yako. Na nataka nikuhakikishie, usipokuwa makini unaweza ukaenda kaburini, haujaona hiyo ndoto, haujaona huo unabii ukitimia kwenye maisha yako. Lakini liko jambo dogo tu, sema dogo tu, Liko jambo dogo tu ambalo Mungu analitaka kutoka kwako. Anataka umthibitishie ya kwamba anakuamini. Anataka umthibitishie ya kwamba ni kweli alichokisema juu yako kinakufaa. Anataka umthibitishie kwamba akikupa hizo bilioni wewe hautahama kanisa. Anataka umthibitishie kwamba akikupa mke mzuri wewe hautasumbua wengine, hautakuwa na michepuko. Anataka authibitishe kwamba akikupa mume mzuri utakuwa na adabu. Anataka uthibitishe, na hapo anatesti imani yako. Anasema hakika katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Lakini hii sio mpya, ilishasemwa. Sema amina. Ay. Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango za adui zao. Haleluya.